Jeshi la polisi jijini Dodoma kupitia kwa mkaguzi msaidizi wa polisi kutoka ofisi ya RTO Afande Tamimu Songoro ametoa elimu ya usalama barabarani kwa madereva bodaboda na bajaji wanaopatikana katika soko kuu la Job Ndugai. Akizungumza na Jambo FM mara baada ya kutoa elimu hiyo, Afande Songoro amesema.
Kimsingi tumekuja hapa soko la Ndugai kuwaelimisha watumiaji wa vyombo vya moto hususani bodaboda na bajaji. Kimsingi tumejikita sana kwenye swala la matumizi sahihi ya barabara, tukilenga kwamba bodaboda akitumia sahihi barabara basi tutapunguza ajali kama siku zimaliza. Tumwaelekeza unapofika, kwa mathalani unapofika roundabout, kwa maana kwenye mzunguko, ni vipi anatakiwa kujichuja, kama anaenda wapi akae wapi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa umoja wa madereva bodaboda na bajaji Emmanuel Lembao amesema kuwa elimu waliopatiwa ni nzuri na itaendelea kuwasaidia kuepukana na makosa ya usalama barabarani.
Kwa jina naitwa Emmanuel Mbao, ni mwenyekiti wa umoja wa madereva bodaboda katika soko kuu la Dodoma linalofahamika kwa jina la Ndugai na stendi kuu ya jiji la Dodoma ambayo ni stendi ya mkoa ambayo ipo maeneo ya Nane Nane. Hivyo natumaini leo maafisa wetu wametembelea na wametupa elimu the way tutakavyoweza kudrive vitu vyetu, the way tutakavyoweza ishi na madereva wetu wengine barabarani. Lakini natumaini elimu hii ni nzuri sana kwa sababu hata mwanafunzi naye kuna wakati anapewa mitihani, anajaribiwa, anakumbushwa wajibu wake. Kwa hiyo sisi kama madereva bodaboda na bajaji imetusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mfano kuna mengi tumekumbushwa na maafisa wetu hapa hivi na mengi ambayo hata madereva walikuwa wamejisahau sana, walikuwa wamesahau majukumu yao. Kwa hiyo mimi naweza nikasema nitoe wito kwa maafisa wa mikoa mingine waweze kufika katika maeneo yao ya vijana wao, wasiende tu kwenye kukimbia kwenye faini. Kuna wakati mwingine elimu ni bora kuliko hizo faini unazokimbilia.
Na baadhi ya madereva bodaboda bajaji wakasema.
Naitwa Hanoni Ngaita, niko hapa kwa ndani ya mkoa na jiji la Dodoma. Hapa bwana, tumepewa elimu ya usalama barabarani na kujiokoa sisi madereva wa kuendesha bajaji na pikipiki, kwa sababu kuna ajali nyingi zinatokea barabarani. Sasa elimu hii inaweza kusaidia sisi kujiepusha na ajali, pia kuwasaidia wale ambao tunawabeba kama abiria wasipate ajali. Kwa hiyo hii ni wito kwa wale wote aidha ambao wako Dodoma au wako nje ya Dodoma kubadilika kupitia barabara tunazozitumia kwa sababu.
Kwa jina naitwa Tadei Kusaga. Ni kweli nimebahatika leo kutembelewa na askari ya usalama barabarani kwa ajili ya kutoa maelekezo matumizi sahihi ya barabarani. Kwa kweli tumepata faida kwa sababu tunapewa elimu kwa ajili ya kwa faida yetu sisi na kwa faida ya jamii kwa ujumla, kwa sababu unajua tunabeba abiria. Kwa hiyo unajua unapopewa elimu ya usalama barabarani na maana ni faida pamoja kwangu mimi ya afya yangu, lakini ni afya pamoja na ile abiria ambayo nakuwa nimembeba mimi.
Kutoka hapa makao makuu ya nchi jijini Dodoma, Gideon Gregoli, Jambo FM.